Nipo hapa kuwakilisha kuhusiana na swala la ufugaji wa samaki aina ya goldfish ambao ni samaki wa mapambo pamoja na samaki aina ya sato ambao wanatumika kwa ajili ya chakula, lakini pia tunao larvae wa black soldier ambao wanatumika kama chakula mbadala kwa samaki. Pia tuna azola ambazo zina protini kati ya 20% mpaka 22% ambao wanatumika kama chakula mbadala kwa samaki. Samaki wa mapambo hawaliwi kwanza kwa sababu ya economic benefit, kwamba badala ya mtu kupoteza fedha kwa ajili ya kumla samaki, lakini anaweza kutumia kumuuza samaki huyo ambaye ni mkubwa akapata fedha kubwa zaidi. Lakini sababu nyingine ambayo samaki wa mapambo hawaliwi, baadhi ya samaki wa mapambo wanakuwa na allergy. Kwa hiyo mtumiaji anaweza kuwatumia samaki hawa akapata matatizo ya allergy. Hapa tuna vifaranga wa sato ambao wapo samaki ambao tumewabadilisha kuwa jinsia moja na vifaranga ambao wana jinsia zote mbili, madume na jike. Hawa ni monosex na hawa ni mixed sex. Tunapenda kuwa na kufuga samaki ambao ni monosex kwa ajili ya economic benefit, kwamba samaki aina ya sato madume wanakuwa na size kubwa zaidi. Kwa hivyo mfugaji anapokuwa na samaki aina ya sato ambao wamekuwa monosex, anaweza akapata faida kubwa sokoni zaidi ukilinganisha na mtu yule ambaye amefuga samaki ambao wana jinsia zote mbili, yani dume na jike, ambao sokoni watakuwa na variation ya size. Hawa hawazaliani kwa sababu tumewabadilisha jinsia na kuwa jinsia moja. Tunawabadilisha samaki hawa kuwa jinsia moja kwa kutumia homoni ambayo inaitwa alpha methyl testosterone hormone, na homoni hii wanapewa vifaranga wanapofikisha siku 5. Anapokuwa amezaliwa kifaranga huyu anakuwa na yolk sac. Yolk sac hii itamsaidia kusurvive mpaka siku 5. Na anapofikisha siku 5 yolk sac inakuwa absorbed tayari. Kwa hivyo tunaanza kumlisha kifaranga chakula ambacho tumekitengeneza, na chakula hiki ndicho ambacho tunachanganya homoni ya alpha methyl testosterone hormone inayokwenda kubadilisha jinsia ya samaki jike kwenda kuwa samaki dume, ili kuwabadilisha samaki jinsia ya kike kuwa madume na kuongeza faida zaidi kwa mkulima. Vifaranga hawa wamepatikana baada ya kuwachukua wazazi na wazazi madume na majike na kuwapea na kuweka katika sehemu moja ambayo wamezaliana na kuzalisha mayai. Na wanapofikisha siku kati ya 6 mpaka 10 huwa tunafanya zoezi linaloitwa egg robbing. Tunawanyang'anya mayai wazazi. Samaki aina ya sato jike huwa anachukua mayai na kuyaweka mdomoni. Kwa hivyo mayai haya ndiyo ambayo tunamnyang'anya samaki aina ya sato jike na kuyaweka kwenye hatchery. Na anapokuwa kwenye hatchery ndipo sehemu ambayo yatatotolewa na kupatikana vifaranga hivi mnavyoviona hapa. Kwa mkulima ambaye anafuga samaki akawa amenunua chakula chake, lakini ikatokea wakati kwamba chakula chake kimeisha, anaweza akatumia vyakula mbadala ambavyo ni rahisi kupatikana katika mazingira yake na akatumia kuwalisha samaki. Moja ya vyakula hivi ni black soldier larvae, ambazo black soldier larvae kwa Kiswahili tunaita nzi chuma. Ni nzi ambao wanabadilisha uchafu kutoka majumbani na kutengeneza larvae ambazo zinakuwa na protini nyingi zaidi. Kwa hivyo mkulima anaweza kutumia hawa black soldier larvae kulisha samaki wake. Lakini azola hizi huwa tunazizalisha na zinazaliana kwa njia ya propagation. Tunamshauri mkulima kutumia mbolea huenda ya kuku, ya nguruwe, ya ng'ombe pamoja na udongo. Anaweka katika uwiano wa 40% na 60%, na anaweka kwenye bwawa lake na anajaza maji kati ya sentimita 20 mpaka sentimita 30. Anapoweka maji kati ya sentimita hizo, basi anachukua azola na kuweka katika bwawa lake ambalo ameandaa kwa ajili ya ufugaji, kwa ajili ya uzalishaji wa azola, na ndani ya wiki 2 tayari azola zinakuwa tayari na anaweza kuanza kutumia kulisha samaki wake.